Aina tano ya wanawake wanaoweza kukuua au kuzaa nje ya ndoa ikiwa utafunga nao ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna aina tano ya wanawake ambao kama utafunga nao ndoa ni rahisi kukuua au ni rahisi kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hao wanawake wapo. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwamba unatakiwa umakini wakati unapohitaji kufunga ndoa au unapohitaji kutafuta mwanamke sahihi wa kuingia naye katika ndoa, kwa sababu sio jambo la kushangaza kusikia kwamba kuna wanaume wameuawa na wake zao au kuna wanaume wanapitia msongo wa mawazo kwa sababu wake zao walizaa nje ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna aina tano ya wanawake ambao ni rahisi kukuua au ni rahisi kuzaa nje ya ndoa kwa sababu wana aina hii tano ya wanawake. Aina ya kwanza ni aina ya wanawake ambao wanaamini sana miujiza kutoka kwa watumishi au wanaojiita watumishi wa Mungu. Aina hii ya kwanza ya wanawake ambao wanaamini sana miujiza kutoka kwa watu ambao wanajifanya kwamba ni watumishi wa Mungu ni aina ya wanawake ambao ni rahisi kukuua kwa kushawishiwa na hao wanaojiita watumishi wa Mungu, au ni rahisi kuleta watoto nje ya ndoa kutokana na hao watu wanaojifanya ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo aina ya kwanza ya wanawake ambao wanapenda sana kuona miujiza kutoka kwa wanaojifanya watumishi wa Mungu ni aina ya wanawake ambao unatakiwa uwe nao makini au unatakiwa usioe kabisa. Na pia aina ya pili ni aina ya wanawake ambao wanaamini sana waganga. Hii ni aina ya wanawake ambao ni rahisi kukuua au ni rahisi kuzaa watoto nje ya ndoa kutokana na kuamini madawa ya waganga. Na pia aina ya tatu ni aina ya wanawake ambao ni wa mitandao ya kijamii. Aina ya wanawake ambao wanapenda sana kujiposti katika mitandao ya kijamii ni aina ya wanawake ambao ni rahisi kukuua au ni rahisi kuzaa watoto nje ya ndoa kutokana na kuonekana kwa wanaume na kushawishiwa na wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia aina ya nne ni aina ya wanawake ambao wameshatoa utu wao. Kutoa utu wao ni kwamba mwanamke kufanya kimapenzi kinyume na maumbile au kutoa mimba au kusagana na mambo kadhaa ambayo yanafanya yanaondoa utu wa binadamu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kama mwanamke aisha kufanya jambo la kutoa mimba au kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ni aina ya wanawake au ni aina ya mwanamke ambaye ni rahisi kukuua au ni rahisi kuzaa watoto nje ya ndoa. Na pia aina nyingine ya mwanamke ni aina ya mwanamke ambaye asiyekuwa na ubinadamu. Yaani ni aina ya mwanamke ambaye endapo kama utamuoa au ni aina ya mwanamke ambaye anajali sana pesa kuliko uhai wa mtu mwingine. Mwanamke ambaye anajali sana pesa kuliko uhai wa mtu, fahamu kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni rahisi kukuua kama utakuwa na mali, au ni rahisi kukuacha akazaa na mwanaume mwingine alafu akakudanganya kwamba ni mtoto wako. Hii pia ni mojawapo ya aina ya mwanamke ambaye ni rahisi kuweza kukuua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa utafunga ndoa na mwanamke ambaye ni aina hii tano ambazo nimeweza kuzitaja, fahamu kabisa kwamba ni aina ya wanawake ambao ni rahisi kukuua au ni rahisi kuweza kukuletea watoto nje ya ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuwa makini sana wakati unapohitaji kuoa mwanamke. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.